Jeshi la Polisi Tanzania limeweka mpango madhubuti kabisa kuhakikisha katika kila kata kuna polisi kata ambaye atashirikiana na ninyi wananchi kuhakikisha usalama unaimarika kwenye hayo maeneo. Mimi leo nina mambo machache. Kwanza namshukuru Mungu kusimama katika madhabahu hii ambapo watu wake wanakuja kupokea neno la Mungu, lakini kuvuka na vile walivyo navyo. Lakini pamoja na hiyo, nataka tuvuke na usalama kwa mwaka huu, twende nao mwaka wa pili, kwa sababu nchi bila usalama, bila amani na utulivu, hakuna kinachoendelea. Mahali pengine watu wanahangaika huku na kule, wengine wanakimbizana, wanavuka na watoto, mabomu yanapigwa. Tanzania tuna amani ya kutosha. Mshangilie Mungu tena kwa ajili ya hilo. Hebu tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutuvusha salama mpaka sasa. Hakuna aliyomwaga damu, hakuna aliyepigwa. Mshangilie Mungu pia kwa ajili ya hilo. Lakini kamishna wa polisi jamii naye alisema, ndugu yangu, kazungumze na hawa Tanzania. Sisi polisi peke yetu hatuwezi bila kushirikiana na jamii. Kwa hiyo naye anawasalimu sana, piga makofi kwa ajili ya hiyo. Naomba msomaji wangu aje. Mimi nawaelewa watu wa Mungu, kama hatujagusa neno la Mungu mtakuwa hamjapata kitu. Lakini nitazungumza kwa habari ya usalama kupitia maandiko. Na sasa atusomee kitabu cha Walawi 26 mstari wa 6.
Nitasoma katika jina la Yesu. Nami nitawapa amani katika nchi.
Na ndio maana ametoa ahadi yake kwamba Tanzania itaendelea kuwa salama. Lakini Mungu hashuki moja kwa moja, anazo mamlaka ambazo ziko duniani. Viko vyombo vya ulinzi na usalama, liko jeshi la polisi kuhakikisha usalama unaimarika. Hebu wasome Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka 3 pale.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo huamriwa na Mungu.
Ndiyo.
Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wakajipatia hukumu. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Vyombo vya ulinzi na usalama, ili usiogope jeshi la polisi, tenda mema. Ni Mungu mwenyewe amesema. Ndugu zangu, niwaambie, usalama ni kitu cha thamani kubwa sana. Nikitazama kusanyiko hili, hakuna aliyopigwa jiwe wala aliyosukumwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni lazima tulinde usalama ambao Mungu ametupa, lakini lazima tuheshimu mamlaka. Nasikitika kuona baadhi ya watu wengine wasioitakia nchi yetu Tanzania mema wanachonganisha wananchi na jeshi la polisi, wanachonganisha serikali na wananchi wake. Tuwakatae. Mamlaka imewekwa na Mungu mwenyewe na lazima tuiheshimu. Amesema hapa kwenye andiko, mamlaka haitishi wale wema bali wale wabaya. Ndio maana polisi akipita hivi, mwizi utaona huyo anaulaza, si ndio? Lakini mtu mwema anapita kifua mbele kwa sababu ni mwenye haki. Na ninyi ni wenye haki, mshangilie Mungu. Kwa hiyo lazima tuwape ushirikiano jeshi la polisi, lazima tutoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ndio maana Mungu ameviweka kwa ajili yetu. Ndio maana leo hii naona trafiki kwa barabarani, polisi kila mahali wapo kuhakikisha usalama upo. Tusikubali kuchonganishwa, na ndio maana leo tumesimama katika madhabahu hii ili tuvuke na usalama na amani na utulivu. Kwenda mwaka mwingine, tunakwenda kwenye uchaguzi. Lazima usalama, amani na utulivu vikatamalaki kwenye mwaka unaokuja ili Tanzania ibaki kuwa na amani. Kwa hiyo haya nikaona ni mambo ya msingi, ndugu zangu.
Jeshi la polisi limeweka utaratibu mzuri, wako polisi kata, shirikianeni nao, toeni habari za waovu tuzifichue. Wema ni wengi. Ukisoma unakumbuka ile historia ya Gehazi alipomwambia Bwana wangu, naona kuna maskari na majeshi wengi, akasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Wenye haki ni wengi kuliko wale wahalifu wanaotusumbua. Tuwafichue, tushirikiane na jeshi la polisi, tushirikiane na vyombo vya ulinzi ili kuleta usalama, amani na utulivu katika nchi yetu.